Amina.
Yanapo tunapasha pasha makoo kidogo.
Hakika.
Yes. Kumbe kwa kunakuwa na mwanzo mrefu. Hapo ndio mnapigaga mastepu manini.
Hapo ndo tunakuwa sasa ndo tumefunga vibwebwe tunaendelea.
Okay, sawa.
Hola wanu kanu Yesu wanzi yenu. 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 Yesu wanzi yenu. Hola wanu kanu Yesu wanzi yenu. Hola wanu kanu Yesu wanzi yenu. Hola wanu kanu Yesu wanzi yenu. Handa winza wa Yesu, handa winza yo. Handa winza wa Yesu, handa winza yo. Atilinginyu Yesu, handa winza yo. Atozizyu Baba, handa winza yo.
Kuanzia hapo hapo unaweza ukatupeleka ambako siko. Maanake nini? Japo tumekuwa tunaizungumzia sana, labda kwa yule mtu ndio anasikia kwa mara ya kwanza leo. Maanake ni nini huu wimbo?
Wimbo una maana holo wanu kanu Yesu wanzine kumake ndugu yangu namkataa Yesu nataka nini?
Ah, okay. Lugha gani hiyo?
Ni lugha ya Kisafa.
Ah, Kisafa. Kwa hiyo ni Msafa.
Ni Msafa.
Hafanani bana na Wasafa.
Ni Msafa pure.
Imekuwa kama haitoki ladha yake ya Holowane. Kwa nini? Ni lugha ama ujumbe mchaka mchaka na nini kimefanya kama inaonekana bado kama ya jana hivi? Hii ya lini?
Hii ni
Nakuja Mbeya, yani nakuja Mbeya nakutana na Holowane. Still na miaka kama miwili bado naisikia Holowane.
mimi nafikiri ni ya muda mrefu toka mwaka 2015.
15. Lakini bado ni hit song kwako.
Ya nafikiri pia ni Mungu ameamua kuipaka mafuta ya Roho Mtakatifu, vinginevyo ingeshakuwa kimya.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu ambayo kila siku inaendelea kuuishwa na kuonekana kama ni mpya. Mimi nafikiri ni Mungu tu amefanya hivyo ili watu waendelee kupokea na kumpokea huyu Yesu.
Okay. Amen. Kuna kipindi ulikuwa Dar na ulipiga sana hivi. Watu wa Dar walielewa kweli ama walikuwa wanacheza tu mdundo?
Roho Mtakatifu anawaelewesha, lakini kwa kuwa Dar pia kuna watu wanatokea Mbeya wapo kule Dar ya wanakuwa wanaelewa.
Okay. Wanaelewa manake. Eh bwana, safi sana. Kwa safi.
Lakini kwa wale wasioelewa ya ni safi, kwa sababu kuna nyimbo nyingi ambazo kuna watu labda wa Afrika Kusini wanaimba, lakini sisi wa Tanzania hatujui na hatusikii, lakini kupitia Roho Mtakatifu tunatambua hawa watu wanaimba kitu cha Mungu na tunajikuta tunafunguliwa, tunaguswa kupitia nyimbo zao.
Okay. Okay. Ah, okay.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo na hii nyimbo.
Ah, okay.
Kwa hiyo kuna watu wanaguswa kupitia hii ingawa hawaelewi.
Amen, amen.
Amen.
Mwaka jana pia baada ya kufanya Holowane, ni mwaka huu, ni mwaka jana ulikuja na Kweli Kupendwa Ni Raha.
Yes.
Hiyo nilikuwa ni mwaka jana.
Ni mwaka jana, yes.
Mwaka jana.
Yeah.
Baadaye ikawa kimya sana. Mpaka sasa umeachia ngapi official release zako?
Baada ya ile kuna nyimbo ambayo nimeiachia ambayo nategemea kuiachia leo.
Okay.
Okay. Ambayo inasema dunia iseme amina.
Ah, okay.
Ni nyimbo yangu mpya kabisa baada ya ile Kweli Kupendwa Ni Raha. Lakini ni mfumo wa albamu moja, isipokuwa nimeamua kuiachia moja moja, lakini ni albamu ambayo itakamilika mwanzoni mwa mwaka unaokuja.
Okay.
Ya muda si mrefu itakuwa ni albamu ambayo imekamilika.
Ah, okay. Kwa hiyo yani tutarajie kuna albamu mpya.
Kuna albamu mpya ikiwepo na Holowane, ikiwepo na Kweli Kupendwa Ni Raha, ikiwepo na hii ambayo naitambulisha leo, lakini pia zipo zingine ambazo zinakuja.
Okay. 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 Zinakuja. Ah, okay.
Yes.
Kwa nini kumekuwa saizi umekuwa mnaweka gap kutoka wimbo mmoja mpaka mwingine, ndio mnakimbia kule kwenye mambo ya kwamba albamu hailipi?
Hapana, ninavyoachia mimi hivi na nimeachia kwa mfumo huu wa audio, video nitaunganisha, zitakuwa pamoja.
Okay.
Itakuwa pamoja na naamini kwa neema ya Mungu mwakani mwanzoni itakuwa tayari
Okay, ambayo itakuwa kwa mfumo wa video.
wa video. Kwa hiyo zitaunganika Holowani na hii ambayo naitambulisha leo na ile Kweli Kupendwa ni Raha, itakuwa ni albamu moja.
Okay. Lakini Kweli Kupendwa ni Raha ni kama uliachia na video yake hivi. Au haikutoka video yake?
Video yake ilitoka lakini itaunganishwa, itakuwa ni albamu moja.
Aha, okay, sawa. Msikilizaji, niko na Neema Jackson toka huku kwetu Mbeya. Kuna wale Wasafa, tuna mitaa yetu ambayo pia huwa tunajidai Kawetele, Mbalizi, Uyole pia amekuja mwana, tusema mwana wa pipa.
Mwana wa Pepa hiyo.
Jase anaitwa Neema Jackson, leo anaachia wimbo wake mpya kabisa, akiwa anaelekea, tukiwa tunaelekea kuimaliza mwaka 2018 tuikamate 2019. Kwa nini imekuwa muda huu kwamba ndio unakuja kuachia saizi? Tunajua leo tarehe 15 wa 12. Ilikuwa ni mipango yako tangu unaanza mwaka kwamba ikifika mwishoni mwishoni niachie, au umeona pa imefika timu hiyo acha niachie?
Ndio. Mimi nafikiri tu ni wakati wa Mungu ameruhusu niweze kuiachia kwa muda huu, na sijaiachia kwa sababu labda tunaelekea Christmas au mwaka mwingine, hapana. Ilikuwa ni mipango tu kwamba natamani niiachie, baada ya hapo mwakani ikamilike albamu nzima.
Okay. Albamu tutarajie itakuwa na nyimbo ngapi?
Itakuwa na nyimbo 8.
8. Kwa ndani yake kutakuwa na Holowane.
Tutakuwa na Horowani.
Kweli Kupendwa ni Raha.
Ndio.
Kupendwa na nani?
Kupendwa na Yesu.
Aha, ukusema sasa. Okay, sawa. Lakini pia na hii ya leo pia, kwa tutajua mpaka sasa tutakuwa na nyimbo zako official release tatu.
Yes.
Tatu.
3.
Okay.
Ndio.
Bwana msikilizaji, endelea pia kuuliza swali lolote chochote ulichonacho. Unataka kujua chochote kile kutoka kwa Neema Jackson. Uliza chochote kile kwa sababu yuko hapa studio na atajibu maswali yake moja kwa moja yale ya kihuduma zaidi na zaidi. Swali ambalo unaweza kuuliza chochote kile ni kupitia nambari 0744139543, nambari 0744139543, yaani nambari 0744139543 ndo namba ambayo unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi, uliza swali lolote lile kuhusiana na huduma kwa ujumla ya Neema Jackson, naye atakuja kukujibu hapa hapa. Wimbo ambao tunaachia leo ni unaitwaje?
Unaitwa Dunia Iseme Amina.
Dunia Iseme Amina.
Ndio.
Kwa nini iseme amina? Kwa nini siseme asante? Au ikabaki kimya tu?
Dunia Iseme Amina, huo wimbo ukiusikiliza nafikiri utapata pointi nzuri kwa nini nimesema Dunia Iseme Amina.
Okay.
Kwa sababu iseme amina kwa sababu Mungu peke yake ndiye anayestahili kutukuzwa.
Amen, amen, amen.
Ni wimbo ambao nimemuelezea Mungu, umeelezea ukuu wa Mungu, namna gani Mungu alivyo na hafananishwi na chochote, namna gani Mungu alivyo mkubwa na anafanya mambo makubwa.
Okay. Okay.
Nimeelezea vitu vingi. Kwa hiyo mtu akiwa makini kusikiliza atapata kujua kwa nini anasema dunia iseme amina.
Wimbo sasa.
Lazima imkubali, yani kila mmoja atambue ya kuwa Mungu ni Mungu wa milele na milele.
Okay. Kwa wimbo unaitwa Dunia Iseme Amina.
Iseme amina.
Imefanyika wapi?
Imefanyika kwa Kingston ya kule Isanga kwa producer Ima.
Okay. Okay. Okay, ni audio.
Ni audio, yes.
Okay, kwa video ndo tuhesabu sasa kwamba mwakani.
Ya mwakani mwanzoni tu mapema itakuwa tayari.
Na okay.
Yes.
Dunia Iseme Amina. Nilikuwa na cheki na kama dakika 7 kasoro hivi.
Ndio.
Upepo hauja kuchukua wale watu ambao wanasema saizi ukitoa wimbo mrefu kama hauchukui time, airtime kwenye radio hivi na vitu kama hivyo.
Yaani hicho mimi sio nizungumzaje kwamba dakika nyingi.
Watu wengi wanasema siku hizi ukiweka 12 za kina Bahati Bukuku ya kipindi kile, bora ukaweka dakika 3 tu hivi, dakika 4 kasoro na vitu kama hivyo. Na tumeona wengi wanakuja kwa staili hiyo. Wewe huu una kama dakika 7 kasoro hivi.
Ya, nimeamua kuweka hivyo. Nafikiri kila mmoja na anapopokea wimbo na Roho Mtakatifu anavyomuongoza ndivyo anavyofanya.
Mm. Okay. Okay.
Mimi nimeamua kufanya hivyo, lakini yani msikilizaji atakapoendelea kusikiliza hauwezi hata kumchosha.
Okay.
Kwa hiyo inategemea, kuna baadhi ya nyimbo unaweza kaamua labda uweke dakika kadhaa, na si kwamba ambaye anaweka dakika chache wimbo hauna upako.
Mm. Mm.
Ni uamuzi tu vile kwamba ameamua kwamba uwe dakika chache na imetokea ujumbe kaupata wa dakika hizo.
Amen, amen.
Lakini pia ukipata wa dakika nyingi sio mbaya, imradi tu wimbo Mungu aamue kuachia, lakini pia uwe na nguvu ya Mungu, inawezekana.
Kwa hiyo sio kwamba upepo kwamba niweke hivi, lakini itatokana na ujumbe umekuja kwa staili gani, kwa urefu au kwa ufupi.
Ni ujumbe kwa ufupi. Mbona yupo dada Bahati Bukuku anaweza kuimba nyimbo lakini zinasikilizwa nyimbo za dakika 12 na mpaka sasa hivi habadilishi kwamba labda niangalie upepo.
Okay.
Hapana, anafanya na watu wanasikiliza na wanapokea.
Okay. Amen. Ibona niko na Neema Jackson, mwana wa Mbeya papa, mwana wa Pipa papa. Ibona una swali lolote chochote unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi ukauliza chochote. Lakini kubwa zaidi ana official release mbili. Leo tunakuwa tunazungumzia ya tatu. Olewane ilikuwa ya kwanza, ya pili ilikuwa kweli kupendwa ni raha, lakini kwa leo anaachia wimbo unaitwa Dunia Iseme Amina. Lakini mwakani tutarajie kwamba kutakuwa na official release ya album yake ambayo ndani yake kutakuwa na nyimbo 8, na amesema itakuwa na kwa mfumo wa video.
Ndiyo.
Bwana, safi sana. Kwa mara ya kwanza kabisa wacha tuseme hata Mbeya pia kwa dunia na Mbeya umo umo.
Yaani dunia nzima, Uyole kila kitu, vijiji na vijiji, mikoa na mikoa, yani kila mmoja akubali.
Uyole umo umo. Bwana safi. Aseme amina. Bwana, kwa pamoja wacha twende kwa mara ya kwanza kabisa unaisikiza ndani ya Gospel Music Debate kipengele cha new release, audio release kwa siku ya leo. Bwana, wacha tuiachie kwa pamoja, tega sikio lako twende tuisikie Dunia Iseme Amina kutoka kwa Neema Jackson. Twende mstari kwa mstari afu baadaye tutarudi, tutakuwa na mengi zaidi na zaidi.
Amen.
Here we go.